Hii ni hafla ya ufunguzi wa mahanga ya kulalia askari na mesi ya huduma ya chakula pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi ofisi kuu ya Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Mahonda kanda ya Kaskazini Unguja. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, ikiwa ni shamrashamra za maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nimefarijika kwamba ujenzi wa hanga na afisi umefanywa kupitia nguvu kazi ya mafundi na vibarua kutoka kikosi chetu cha Zimamoto na Uokozi. Hakika ni jambo la kujivunia sana na kupongezwa kwa kikosi chetu. Sasa kina mafundi wazuri wa ujenzi, na ndio maana serikali imekuwa ikiwapa kazi za ujenzi nje ambazo zile zinazokuhusu nyinyi, na hivi karibuni nimeelezwa kwamba mmepewa kazi ya ujenzi wa madarasa ya skuli pamoja na vituo vya wajasiriamali katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo mmefanya vizuri sana. Niwaombe uongozi wa kikosi kuthamini kivitendo mchango unaotolewa na mafundi pamoja na vibarua katika kufanikisha miradi hii ya ujenzi ya kitaifa. Majengo haya ya hanga la maaskari pamoja na afisi za zoni za wapiganaji yamefikia katika hatua nzuri na yana ubora unaokidhi viwango. Hivyo niwatake uongozi wa kikosi cha Zimamoto kuendelea kuyakamilisha kwa haraka yaweze kutumika kama ilivyokusudiwa ili kupunguza changamoto za ukosefu wa mazingira bora ya kufanya kazi kwa maafisa na wapiganaji wetu. Kwa mantiki hiyo, niwasisitize kuendelea kufanyia kazi mpango wenu wa ujenzi katika eneo hili kwa lengo la kulifanya eneo hili kuwa la kuvutia zaidi na kuondosha kabisa usumbufu wanaopata maafisa na askari wetu katika utendaji wao wa kazi wa kila siku.
Nae Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, akiwasilisha taarifa ya kitaalamu, amesema ukamilishwaji wa ujenzi huo utasaidia ufanisi katika kazi na kurahisisha kukabiliana na majanga ya ajali za moto.
Jengo hili kukamilika kwake limekadiriwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 380, ambapo hadi sasa limeshagharimu jumla ya shilingi milioni 483,563,500, sawa na asilimia 35 ya makadirio. Mheshimiwa mgeni rasmi, nguvu kazi iliyotumika kujenga majengo haya kuanzia mafundi na vibarua ni maafisa na wapiganaji wa kikosi cha zimamoto na uokozi na baadhi ya kazi nyingine za kitaalamu ambazo hatuna wataalamu wa aina hiyo, tulitumia rasilimali watu kutoka nje ya kikosi chetu. Jambo hili limepelekea kupunguza gharama za ujenzi kwa asilimia 40 kama kazi ingefanywa na mafundi kutoka nje pekee. Aidha, jengo hili linadhihirisha ukomavu na ustadi mkubwa walionao mafundi wetu wakiongozwa na fundi mkuu wa kikosi. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa na nzuri kuhakikisha jengo hili linamalizika kwa wakati na kuwa na ubora wa viwango vinavyokubalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa ofisi ya kanda, hanga la kulala wapiganaji na mesi kutaongeza ufanisi kiutendaji kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, kwani tutakuwa na uhakika wa sehemu nzuri ya kupumzikia pamoja na ofisi zenye viwango vizuri.
Mkuu wa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi, Kamishna Rashid Mzee Abdullah, aliwasilisha taarifa ya kikosi kuhusiana na ujenzi huo.
Kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu umejengwa na mafundi kutoka Zimamoto, vibarua kutoka Zimamoto. Kwa hiyo pale ambapo tulikuwa tunahitaji kukodi fundi raia ilikuwa ni mara chache sana, lakini vijana wetu ndio wamewezesha majengo yote hayo unayoona na wanaendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wao, kwa sababu bila ushirikiano wao saa ingine majengo haya mpaka sasa ingekuwa hajamaliza ama asingekuwepo kabisa.
Aidha, Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimezindua magari ya kisasa ya kuzimia moto ili kuokoa wananchi na majanga ya moto.